Kujenga safina. Nuhu alikuwa ameambiwa safina, kwa sababu wakati ya Nuhu ni wakati ambaye vizazi wakati walikuwa ni vizazi ambao wamebebwa na uovu, ilikuwa ni vizazi ambao hawana heshima. So baba alikuwa amepanga kumaliza, kuangamiza, kuua hiyo vizazi na kuondoa vizazi. Lakini Nuhu akapokea kibali machoni pa Bwana, akapokea kibali machoni pa Bwana, akamwambia, nataka tuende kwenye maandiko, tuende kwenye maandiko Mwanzo 6, Mwanzo 6, yani Genesis 6 kutoka verse 1 nasema watu walipoanza kuongezeka idadi katika uso wa dunia, na watoto wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu wakawaona, wana wa Mungu wakawaona kuwa hao binti za wanadamu walikuwa wazuri wa sura, wakaoa yeyote miongoni mwao waliyemchagua. Sura 3. Ndipo Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni wa kufa, siku zake zitakuwa miaka 120. Sura 4 inasemaje? Wanefili walikuwako duniani siku hizo, na baadaye hao wana wa Mungu walipoingia kwa mabinti za wanadamu na kuzaa nao, Wanefili walikuwa mashujaa na watu waliojulikana wa zamani hizo. Tunaposoma hiyo Mwanzo 6, maandiko inaongelea kuhusu uovu ambayo ilikuwa imeingia katika dunia. Maana maandiko yanasema wana wa Mungu walikuwa wameanza kuingiana na wanadamu. Wana wa Mungu enzi ilikuwa ni wa malaika, waliingiwa na tamaa, wakatamani binti za wanadamu. Na ndio unaona wakati wa malaika walianza kulala na wanadamu, kuingia katika uovu. Hawa ndio malaika wale ambao leo hii bado wamefungwa kwa sababu ya uovu ambao walifanya. Hawa ndio baadhi wa malaika ambao ni wa uovu. So waliingia katika kufanya dhambi ya usherati. So mwanadamu ilifika mahali mpaka anaingiana na wamalaika. It was very painful before God. Baba akaona akasema, roho yangu haiwezi shindana na mwanadamu ambaye miaka yake ni kidogo. Na ndio unaona siku hizi hawezi ona wamalaika physically, si kama ile wakati. Nakumbuka wakati ya Ibrahimu wamalaika hawakuji ovyo ovyo, lakini enzi zile kulikuwa tu malaika wanakutana, anakuja unamuona, na kama wewe uko sensitive kiroho utajua huyu ni malaika. Wanakuja unaona, wakati kina Gideon waliona, but pale pa Gideon ni mbali, nitakuconnect na ile ya Sodoma na Gomora. So unaposoma hiyo Mwanzo 6, uovu ilizidi sana katika hii dunia, na ninaona pia dunia ya leo hii tunaingia katika hiyo uovu ambayo ilikuwa hiyo wakati ya Nuhu. Angalia dunia leo hii bila uovu ni nyingi.
Ukitaja usherati, mshahara ni nyingi, mauaji ni nyingi, maovu imejaa katika dunia, kila kona kukaliki. So hiyo wakati ya Nuhu, baba alikasirika akasema roho yake haiwezi pelekana na wanadamu. Baba akakasirika, na hapo akaamua uamuzi ambayo ilibidi kila kitu iangalie mpaka ile kitu kufanya makosa. Nataka tuende kusoma mpaka ile kitu ambayo ilikuwa imefanya makosa, wanyama walikufa, vitu vingi viliangamia hiyo wakati, kwa sababu wanadamu walikuwa wamemkosea Mungu. Hakuna kitu mbaya machoni pa Bwana kama mwanadamu anapotembea katika dhambi. Hakuna kitu kibaya kama mwanadamu anapokosa kutii sauti ya Mungu. Mungu anaweza amua kivyovyote. Kama kuna kitu Mungu anachukia ni dhambi. Inaweza kuwa unatoa sadaka, lakini sadaka ambayo imetoka kwa mkono ya dhambi, sadaka ambayo haiwezi okoa chochote. So Mungu anapenda kila mtu, lakini anachukia dhambi. Nataka uangalie dhambi ilipoongezeka duniani, ni nini Mungu alifanya? Nataka tusome maandiko. Tusome mstari wa 5, nasemaje? Kuwa mkubwa duniani na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. Unaona? Mungu alikuwa anajaribu pia kutazama mawazo ya mwanadamu, pia anapata mawazo ya mwanadamu ni uovu tu imejaa. My God, unaposoma mstari wa 6 anasemaje? Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani, moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Mstari wa 7. Kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia, wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambavyo na ndege wa angani, kwa maana nasikitika kuwaumba. Mstari wa 8 maandiko yanasema hivi, lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Maandiko yanasema lakini Noa, mtu mmoja tu kwa watu wote, alipokea kibali machoni pa Bwana. Kwa sababu ya dhambi ya wanadamu, Baba aliamua kuangamiza dunia, na akasema hataangamiza mpaka wanyama. Mungu akinena amenena, lazima atende kulingana na neno lake. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na akaapa akasema ataangamiza dunia, na akaambia Noa ya kwamba ajenge safina baada ya kupata kibali. Inaweza kuwa unaishi katika dunia ambayo iko na dhambi, lakini nisikize, kama Noa alipata kibali, hata unaweza pata kibali. So usifanye dhambi kwa sababu wengine wanafanya dhambi. Usijiingize kwa maneno ambayo haifai, ati kwa sababu wengine hivyo ndivyo wanavyokaa. Usianza kujihukumu ndani ya mwako usema especially katika dunia ya leo hii ambayo wapinga Kristo washaingia duniani, uovu imeingia duniani. Sasa unajiuliza, sasa maangamizi yakikuja leo hii sitaniangamiza na mimi ambaye nimeokoka? Hapana. Macho ya Bwana ni makali sana. Umeokoka na unakuwa mtakatifu mbele za Bwana, Hata kama unatembea katikati ya watu, Baba anakuanga amekutenga katika ulimwengu wa kiroho, amekuweka mbali na uovu, mbali na chochote kibaya. Hata jambo lolote kifanyika, hata ghadhabu ikiachiliwa, wewe utaponea. Hata nini inuke, hata wapinga Kristo wainuke, wewe utaponea. Ulinzi wa Mungu itakuwa juu yako, mkono wa Bwana itakuwa juu yako, kwa sababu umepata kibali machoni pa Bwana. Mungu alikuwa anaishi katikati ya watenda dhambi, lakini yeye hakujiingiza katika maovu ambayo watu walikuwa wanajiingiza nayo. Yeye alijitenga, na ndio maana ukitaka kufurahisha Mungu lazima wewe ujifundishe kujitenga, kukaa mbali na watu, kwa sababu kuna dhambi ile wewe unaweza tenda na kuna dhambi ambayo wewe unaweza connectiwa na watu. Mtu anapokuja anapokuletea uongo, lazima wewe uonyeshe Mungu kwamba uko serious, wewe upokei dhambi kutoka kwa watu. Lazima ukemee mtu. Lakini kama umefika, yani kama uko katika kiwango ambayo mtu anapokuletea uongo, wewe unakubali tu, unasema huyu rafiki wangu, saa zingine nikikosa unga naenda kwake, kwa sababu unatembea na mtu maybe ni mzinzi, lakini hati kwa sababu umetoka mbali, lugha yenu ni moja, kanisa ni moja, sitaachana huyu. Nisikize, ukitaka kuenda na Mungu mbali, lazima ulipe gharama. Lazima kitu ya kwanza uchukiwe. Kama wewe umeokoka na unafuata Mungu na hujachukiwa, inamaanisha wokovu yako kuna question mark. Wokovu yako natakikana uombe sana, natakikana ufunge sana. Kuna viwango ya kiroho ukifika, kuna viwango ya kiroho ukifika, I'm telling you, kuna watu huwezi tembea nayo, kuna watu huwezi kaa karibu na wewe, kwa sababu the more unatembea na Mungu, the more uwepo wa Mungu inaongezeka ndani yako. So Nuhu alipata kibali wakati Mungu alikuwa ameamua kuangamiza dunia, na kwa sababu ya kibali ambayo Nuhu alipata, na ndio kupitia kibali nyumba yake ikaokolewa na wanyama kadhaa ambaye aliweza kuiokoa. Lakini watu wengine hawakutaka kupokea ujumbe ya toba, hawakupokea, hawakutaka kutoka kwenye uovu yao, hawakutaka kusikia vile Mungu alikuwa anasema. Hakuna kitu ambaye inaweza kubadilisha uamuzi wa Mungu. Mungu anapoamua ni kuangamiza, chenye inaweza badilisha uamuzi wa Mungu ni ile roho ya toba. Ukiwa na roho ya toba, hata kama Mungu alikuwa amekupangia nini, na ndio maana Daudi aliweza kutembea na huyu Mungu. Daudi alikuwa na roho ya toba ndani yake, hata anapokosea alikuwa anajua kumrudia Mungu. Lakini waamini wengi wa leo hii, mtu anaingia katika dhambi halafu kisha anajifunika uso, amesema hapana, anakaa mtu mzuri, na ile hali anafanya dhambi. Lakini